Ya Mungu ni ya kwake kule. Yeye kakuweka hapa, utawale magari hapa, utawale pikipiki hapa, utawale mashamba na nyumba uvitawale hapa, chakula kizuri ukitawale hapa, sio kule. Kule ni kwake. Unaweza ukafika kule alafu umetoka na akili ya huku ya kutawala, alafu Mungu anakuambia bwana mdogo, kama ulishindwa kutawala kule, kakae kwenye kona ile kule. Ndugu zanguni, sisi watu wa Mungu tuliookoka ndio tunatakiwa tuwe suluhu kwa matatizo ya dunia. Lakini tusiwe sisi wokovu wetu wakaanza kutudharau. Ndio maana mimi nikiona mtumishi wa Mungu amefanikiwa nafurahi sana yani. Kwa sababu tulikuwa tunajulikana kama hawa ni ombaomba hawa. Lakini watumishi wa Mungu waliotambua thamani ya Mungu ndani yao ndio hao unaona wamefanikiwa, wanaanza kugusa na maisha ya nini? Ya watu wengine. Lakini ukibaki tu na ile ile mbinguni ni kwetu, mimi najua. Mimi kwetu ni huku Mbeya. Na kule Arusha mimi nilienda tu kutafuta maisha. Sasa niko kule alafu mtu aanze kuniambia unajua kwenu ni Mbeya, kwenu ni Mbeya, kuna siku moja utarudi kwenu, nitamkata ngumi huyo mtu. Kwa sababu najua hata usiponiambia mimi najua. Ndivyo ilivyo hata mbinguni ni kwetu, tunajua ni kwetu. Lakini tumekuja hawa mtu asema, unajua sisi tumekuja tu kutembea tu duniani. Jamani, hata ukienda kutembea mahali si lazima upatendee heshima. Siku baba alipo mara mwanzo kabisa ni mimi na mtangazaji Fanuel ndo tuliendaga Dubai. Sasa wakati tumeingia hivi kwenye ndege nikamwambia mwenzangu, nikamwambia sasa hapa tuna kampeni moja. Kila kilichoko kwenye ndege tuhakikishe tumekula. Mwenzangu akauliza sasa matumbo, nikamwambia matumbo yatajua huko huko. Sasa tumbo litavuruga ukila kila kitu, wewe tutajuana huko huko. Kwa nini? Kwa sababu nataka uifaidi ile safari. Sasa wewe uko duniani, duniani hapa pana mambo mazuri. Unaambiwa tu mimi dunia ni uwanja wa vita. Ndio maana unaona kati ya sisi na wenzetu wale wazungu, unaona sisi ndio kama tunaonekana hatuna akili, si ndio? Yaani kwa nini? Kwa sababu wenzetu wamewaambia hakuna mahali salama pa kuishi kama duniani. Sisi huku tunawaambia watoto wetu hakuna mahali chumba cha kifo na magonjwa kama duniani. Unaona ni vitu viwili tofauti, haviwezi kwendana. Lakini mimi naamini Mungu amekuweka kwa makusudi ili uweze kufaidi mambo mazuri yaliyoko huku duniani. Yaani ikiwa kama wokovu ni wa kuji stretch hivyo, mimi nitafikiri nitakuwa wa kwanza kutoka kwenye wokovu. Lakini what I believe ni kuwa tulioko ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema tubuni mkarejee zipate kuwako nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa, unaburudishwa na nini? Tunaona imbaga tu niko ndani ya Yesu naburudika, lakini shida tu. Ila sasa watumishi wa Mungu walipoanza kuja sasa, wenye ufahamu wakaanza kutuambia, ndio tukaona sasa raha ya kukaa wapi? Ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa mimi nataka wewe uwe na akili sasa. Akili ya kutatua mambo. Huku mtaani mimi nakutanaga na watu wasema kama Mungu angekuwepo mbona ameruhusu mabaya? Mungu amekupa akili wewe uweze kutatua mambo mabaya. Kama alivyowapa Wayahudi Mungu waweze kutatua changamoto walizonazo pale. Nchi yao ile ni jangwa, lakini unaambiwa ni nchi mojawapo ya wanaozalisha matunda duniani. Hapo wametumia akili, hawakutumia roho. Kwa ndio maana nikakwambia wakati sisi tunamwomba Mungu wa Israeli anyeshe mvua, wenye Mungu wenyewe wako busy na kilimo cha umwagiliaji. Kwa sababu walijua kabisa ili hapa tufanye hivi, paende hivi. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya kutokutambua thamani ulionayo. Kwa sababu ya kutokutambua kuwa wewe hapo ulipo unaweza ukafanya mapinduzi makubwa na mageuzi makubwa sana kwenye huu ulimwengu. Haujui. Lakini light kama ungejua usingekaa hivyo ulivyo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu hapa sasa ameanza kujiona yeye ni wa thamani kwa Mungu. Ni nani anaanza kujiona yeye ni mtu muhimu kwa Mungu? Ni nani anaanza kujiona yeye ni mtu maalum kwa Mungu? Yes. Na watu wengine maombi, pastor alikuwa ananiambia hapa wakati tuko redioni, akasema wengine wanadhani ni unyenyekevu. Bwana, mimi mbele zako ni kama panya tu Bwana. Mimi nakwambia ukiwa ni panya ujue utaliwa na paka.
Alafu Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe akikaa, maana Biblia inasema amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba.